Nafasi nyingine siku ya leo ya kuweza kuongea neno lake, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo ningetaka niombe, alafu tuende katika neno la Bwana na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Mungu uishiye milele, ninakushukuru, ninakuabudu, ninakuomba neema na kibali wakati tumesimama kwa ajili ya neno lako mchana wa leo katika lunch hour hii. Bwana, kuwe na nguvu na uponyaji. Twaomba ya kwamba yeyote ambaye atasikia hii neno through online, hata wale ambaye Bwana wako physical hapa, wote tunawaombea katika ibada hii, watabarikiwa na kuinuliwa Jehova. Twaomba mafuta ya Roho Mtakatifu, twaomba nguvu zako, twaomba Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa, anene nasi mchana wa leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen, amen. Kitabu cha John chapter 11 and verse number 43. Hapo ndio tutakapoanzia somo letu la siku ya leo, na tunaangalia habari ya Lazaro. Bwana apewe sifa. Na tunaongea habari ya kufunguliwa. Sikiza vile neno la Bwana linasema. Biblia inasema kwamba baada ya kusema hayo, Yesu akapaza sauti yake akaita Lazaro, njoo huku. Bwana apewe sifa. Huyu ni Yesu ametembea, ameenda kwa Lazaro. Baada ya kuitwa siku 3 akakawia. Bwana apewe sifa. Ningetaka kuongea na mtu mchana wa leo, mtu ambaye anasema nimefunga, nimeomba, lakini sijaona matokeo, nimetoa kila kitu, sijaona matokeo. Kuna kufunguliwa katika jina la Yesu. Kuna baraka inakuja mpya. Bwana apewe sifa. Kuna kuwekwa uhuru. Mungu anaenda kukuweka uhuru katika jina la Yesu. Bwana anaenda kuweka uhuru watoto wako, familia yako yote. Maana katika kufungwa kuna kufunguliwa. Ukiona mtu amefungwa kuna kufunguliwa. Bwana apewe sifa. Hata walipofunga Samson, Biblia inasema kwamba na chanda cha moto kikatoka juu mbinguni kikachoma ile mikanda ilikuwa imemfunga yote. Kwa hivyo hata wewe ambao umefungwa utafunguliwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mstari wa 44 inasema kwamba yule aliyekuwa amekufa akatoka nje, mikono yake na miguu yake ikiwa imeviringishwa vitambaa vya kitani na leso usoni pake. Yesu akawaambia, mfungueni, mfungueni, mwacheni aende zake. Lazima shetani akuachilie, lazima magonjwa sikuachilie, lazima ufukara ikuachilie, lazima madeni ikuachilie katika jina la Yesu. Unaweza kufungwa na madeni. Mtu anaweza kufungwa na madeni, yaani roho ya madeni imekufunga. Sisi ulizaliwa mmeishi kwa madeni, wazazi waliishi kwa madeni, wewe mwenyewe unazaliwa kwa madeni, lakini afternoon hii unaweza kumwamini Bwana ya kwamba unaweza kufunguliwa na ukawa free in Jesus name. Yaani kukawa hakuna mtu ambaye anakudai, ni wewe unadai peke yako. Ninaomba ufike kiwango ya kwamba hakuna mahali unadai, lakini wewe ndio hakuna mahali unadaiwa, lakini wewe ndio unadai. Bwana apewe sifa. Ukifika hiyo kiwango unajua kwamba na kweli Bwana amenisaidia katika jina la Yesu. Daudi akasema neno moja kwamba karibu miguu zangu kuteleza, karibu miguu yangu. Hiyo ni Psalms 56:73. Bwana apewe sifa. Ya kwamba karibu miguu yangu kuteleza. Wakati niliona wenye dunia, watu wa dunia wananunua maprado, wanafanikiwa, sikuelewa. Lakini nilipoingia katika nyumbani mwa Bwana ndio nilijua mwisho. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa na wewe ambaye unanisikiza, umebarikiwa katika jina la Yesu. Mstari wa 45. Hivyo Wayahudi wengi waliokuwa wamekuja kumfariji Mariamu walipoona yale Yesu aliyoyatenda wakaamini. Kuna watu wataamini ya kwamba Mungu ako wakati wataona your life imechange katika jina la Yesu. Na ni jukumu yako kufanyia kazi, ni jukumu yako kujitia moyo, ni jukumu yako kuenuka. Hata wakati unasikia kwamba umechoka, enuka. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba wale walikuwa wamekuja kuwafariji. Kuna watu wanatembeleanga wewe, kuna watu wanakusukia, wanataka tu waone kwamba yaani vile utaenda mwisho wako utaenda namna gani, lakini niko na habari njema ya kwamba mwisho wako ni mzuri, mwisho wako uko na mafanikio, mwisho wako uko na baraka katika jina la Yesu. Haleluya! Haijalishi umefungwa namna gani, haijalishi umefungwa na magonjwa, haijalishi ni ufukara imefunga watu wa kweli, haijalishi ni umaskini ambayo imefunga watu wa kweli. Yesu ako hapa kukufungua katika jina la Yesu. Yesu ako hapa kuweka wewe huru. In the name of Jesus Christ. Haijalishi umefungwa kazi, ni kazi ya mikono yako imefungwa. Bwana ako na habari njema kwako ya kwamba utafunguliwa na kazi yako.
Vilikuwa vimezikwa, lakini kuna kijana anainuliwa, anaitwa Isaka. Ninaomba Mungu ainue Isaka kwenu katika jina la Yesu. Ama wewe ndio ukuwe Isaka wa kwenu, ambao utafanya kwenyu kutoke maji, ambao utafanya kwenyu kufufuliwe, vitu vilivyokufa vifufuke katika jina la Yesu. Kuna urejesho Bwana analeta. Maandiko yanasema katika Yoeli 2:25 ya kwamba Bwana atarejesha miaka iliyokuliwa na nzige, parare, matumatu. Kuna miaka ilikuliwa katika high school, kuna miaka ilikuliwa katika primary, kuna miaka imekuliwa katika usichana wako. Hakuna kitu umebenefit nayo, lakini niko na habari njema ya kwamba kuna kufunguliwa katika jina la Yesu. Kuna kufunguliwa katika jina la Yesu. Ambia jirani yako kuna kufunguliwa. Mwambie utafunguliwa katika jina la Yesu. Kipesa ufunguliwe. Haleluya. Kimaisha ufunguliwe. Kindoa ufunguliwe. Familia hii ifunguliwe. Kama wewe ni Isaka wa kwenu, ninakuombea kuwe na kufunguliwa leo katika jina la Yesu. Kuna familia imefungwa na roho ya ulevi. Unakuta watu wanakunywa pombe kutoka kwa babu na babu, walikuwa walevi. Baba yako aliyekuzaa alikuwa mlevi, mama yako pia alikuwa mlevi, na wewe pia ukiangalia hata wewe pia umezaa kunywa glasi kama tatu. Lazima tukatae katika jina la Yesu. Familia zetu lazima zifunguliwe. Bondage ya ulevi lazima iondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema katika Galatians chapter 5 verse 1, Yesu alikuja tuwe na uhuru tele, na lazima ufunguliwe katika bondage ya ulevi, bondage ya magonjwa. Magonjwa imemaliza watu kwenu, na ni ugonjwa moja peke yake inasumbua kila huyu, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu. Alafu nasikia mtu anasema kwamba ile ugonjwa kwetu. Hakuna ugonjwa kwetu. Nimecancel katika jina la Yesu. Biblia inasema Yesu akasema, "Lazaro, come out. Lazaro, come out. I call you, come out in that problem in the name of Jesus Christ." Hiyo shida ambayo imekuzingira utoke ndani yake katika jina la Yesu. Hayo matatizo ambayo yamekushika yamekuwa ni ukuta. Ya utoke ndani yake katika jina la Yesu. Hautakuwa kwa kubahatisha. Hautakuwa kwa kubahatisha. Hautaishi kwa kubahatisha. Wewe utakuwa mtu mzamwezi ikifika, unalia sababu ya rent. Utaondoka katika hiyo utumwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haijalishi yale mambo unapitia leo, haijalishi ni wapi uko, haijalishi ni namna gani uko, lakini niko na habari njema ya kwamba kuna kufunguliwa katika jina la Yesu. Popote Yesu alienda alitenda mambo mazuri. Mahali popote Yesu alikanyaga, kuna kitu kilitendeka. Mahali popote sauti ya Yesu imetajwa, kuna uponyaji. Ndipo hata mapepo tukisema kama in the name of Jesus, lazima zitii, maana hili jina la Yesu liko na nguvu. Biblia inasema Lazaro akishakufa siku 3 na akazikwa. Hata kama unanuka, wakati mwingine ya problem inaweza kufanya unuke, hali yako inaweza kufanya ukae mtu bure, lakini Yesu anakuja kukutoa katika hiyo hali. Yesu anakuja kukutoa katika hiyo hali. Yesu anakuja kuleta msamaha katika hiyo maisha. Yesu anakuja kurejesha katika jina la Yesu. Hata kama ulipoteza, kuna kufunguliwa na urejesho. Bwana apewe sifa. Mtu akitoka korokoroni anakuanga uhuru, maana hakuna kufungwa, hakuna askari ambaye atamfuata tena. Ninatangaza wewe ambaye malaika wa kishetani wanakufuata, kutoka leo funguliwa kuwa uhuru katika jina la Yesu. Hautaishi Nairobi ukibahatisha, Mungu haitakukataa. Bwana apewe sifa. Hautakuwa mtu wa kukataliwa kwa sababu umefungwa. Hautaenda kila mahali mtu anakuinukia. Lazima tukatae katika jina la Yesu, maana tumebeba jina liko na nguvu juu ya majina zote, jina ambalo linafungua, jina ambalo lilitetemesha kaburi. Maandiko yanasema kwamba wakati aliita Lazaro, "Come out," Lazaro alitoka. Kwa hivyo haijalishi ni wapi umefungwa, haijalishi ni madeni imekufunga, toka ndani ya madeni. Bwana apewe sifa. Unajua, wakati tunaongea maneno ya Mungu, wakati mwingine wakati tunaongea maneno kama tunasema kufunguliwa, mtu anasema nitafunguliwa namna gani na sina chochote. Nataka nikwambie, stop to reason with God. Wacha kureason na Mungu. Mungu hataki watu wa kureason. Mungu anataka watu wa kuamini. Wacha kureason na Mungu, nitapata namna gani? Utapokea uhuru wako siku ya leo katika jina la Yesu. Unaweza kusema kwamba hata kama Januari mpaka sasa nimekuwa mfungwa, ninasema wakati ninaingia August niwe huru katika jina la Yesu. Madeni zote ziniondokee, magonjwa ziniondokee. Wewe kwako hakutakuwa kama Kesho katika jina la Yesu.
Hatumeweka hapo hii ni panasili, hii si ni gani, hii si ni gani. Haleluya. Tunakataa katika jina la Yesu. Kuna ufungwa, shetani anaweza kufunga mtu. Unakuta kwamba kuna vyakula zingine huwezi ukakula kwa sababu ukikula sijui mwili inafura. Tunakataa, hiyo ni ufungwa, lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Ati tumbo yako ukikula Wairimu inaleta shida, na unajua Wairimu imejaa Nairobi. Sasa unataka usurvive na nini? Unataka ukule nini kama huwezi kula Wairimu? Tunakataa katika jina la Yesu, lazima ufunguliwe in Jesus name. Biblia inasema kwamba Yesu akasema, "Lazaro, come out." Na kuna watu walikuwa pale wanaongojea waone. Najua kuna watu wanakufuatiliana, hata wengine wanakuuliza unaendanga wapi? Tunaona kila siku saa 6 umetoka na miguu, unaendanga wapi? Wacha nikwambie kuna habari njema. Wataona maisha yako tu, watasoma lebo ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Gari ikitaka kuovertake ingine, haitakangi ati yaani unaonanga ni mataa peke yake inaonyeshana. Hata kama hutaongea, maisha yako itaongea katika jina la Yesu. Hata kama hutawaambia, kuishi kwako kutaonyesha ya kwamba umebeba Mungu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Si lazima tuwaambie Mungu amenibariki, watashuhudia, wataona na macho. Bwana apewe sifa. Utakapokuwa uko gari la harusi, si watajua ni Mungu ametenda. Maana huku mlikuwa mmefungwa, hakuna kutokea harusi, na sasa kumetokeleza harusi. Hauhitaji kuambia, watasoma number plate, wasome lebo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watasoma nini? Lebo. Kwa hivyo walipoona Lazaro amefufuliwa, kitu ya kwanza wakashangaa, alafu wakaamini. Some people ambao hata unawaambia twende kanisani na wanakwambia sasa wewe na umeenda hii kanisa miezi 6, miezi 7 na tunaona maisha yako imebadilika, bado wewe umebaki vile. Waambie I am free, I am free. Confess with your mouth, I am free. Bwana amenisaidia. Leo ninalalaga vizuri. Nilikuwa naota ndoto mbaya, leo nalalaga vizuri. Nalala kama katoto. Ulikuwa unalala kila siku ukipigana, unaona mtu anarusha ngumi, kaka kaka, unashindwa ni nini? Umefungwa, lazima ufunguliwe. Bwana pesa kitanda si ya kwenda kupigana vita, kitanda ni ya kulala. Sasa itakuwaje umelala unarusha mateke? Haleluya! Kwa hiyo Yesu akasema come out. Na mimi naambia mtu atoke katika shida, atoke katika magonjwa, atoke katika kukataliwa. Bwana apewe sifa. Favor ya Bwana ikuangukie ya others katika jina la Yesu. Kila pahali unatembea na ukiongea, watu waseme na hii sauti si ya wenye. Hii sauti kuna kitu imebeba. You carry something. When you carry God, you carry everything. Carry God, you carry power. Carry God, you carry fire. Carry God, you carry money. Money belongs to Him. Bwana apewe sifa. Hallelujah. I don't care what you are going through. I don't care the situation you are passing right now. But I have good news to you. Ya kwamba Jesus Christ ambaye alifufuka katika wafu anaweza kukufufua na kukufungua katika jina la Yesu. Kama maumivu kwa mwili yako iondoke sasa katika jina la Yesu. Upokee uponyaji katika jina la Yesu. Wewe si mtu wa kufungwa na magonjwa. Wewe si mtu wa kumeza Panadol kila siku. Wewe si mtu wa kushinda kwa chemistry mpaka mwenye chemistry amekujua. Ukifika pale anajua tu ni gani unataka. I refuse that in Jesus name. Lazima ufunguliwe. Unajua kwa nini anakujua? Kwa sababu kila siku unaenda pale. Anajua. Anajua hata anakuambia leo utabadilisha kwa sababu hii umemeza meza sana. I refuse that in Jesus name. Lazima tufunguliwe katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Yesu akasema kwamba mfungueni. Nasema mfunguliwe leo katika jina la Yesu. Nasema watoto wako wafunguliwe leo katika jina la Yesu. Nasema ndoa yako ifunguliwe leo katika jina la Yesu. Nasema huduma yako ifunguliwe katika jina la Yesu. That ministry ambayo imefungwa ifunguke katika jina la Yesu. Miaka mingi umetembea na hujakutana na kitu, upatane na kitu leo katika jina la Yesu. Haleluya! Hata Sauli walipokuwa wanatafuta punda, walifika mahali wakasema, tunataka tuangalie nabii wa Mungu. Bwana apewe sifa. Niko hapa kukutangazia kwamba umefunguliwa, na nabii akawathibitishia akawaambia kwamba punda imepatikana, kwa hivyo usitafute punda tena. Siku moja Yesu akaambia wanafunzi wake, nendeni kijijini, mtapata punda na mwana punda wamefungwa pamoja. Punda na mwana punda. Nafikiria punda ina represent baba yako na yaani hao watu wote, hao familia. Na mwana punda ni wewe. Akasema nifungulieni mwana, maana mwana punda Ako na matumaini. Mwanapunda bado ako na kisasi, hata kama wazazi walimaliza kwa sababu walikuwa wamefungwa. Wewe tunakudeclare na kutangaza kwamba utatoka katika hiyo ufungwa katika jina la Yesu. Kama kwenu hakukuingia matatu, kama kwenu hakuna mtu alijenga nyumba ya mawe, kama kwenu hakuna mtu ameown your own title deed yake, mko tu kwa ile shamba ya babu yenu na ndio mnapigania mapanga. Ninakuondoa hapo katika jina la Yesu. Wengine wako na hiyo mind wamefungwa, hata akiwa akifanya kazi hana akili ya kufikiria kununua, anafikiria tu kale kashamba kale ka nyumbani, na ndio wanapigania, wanauana. Ninakufungua macho katika jina la Yesu. Funguka macho, wacha kukaa na hapo kashamba ka nyumbani hapo, kaacha kapandwa miti, wacha nao wakang'ang'ana naye. Wewe si mtu wa kukaa na vitu za village. Come out of village. Bwana apewe sifa. Toka katika village ya kwenu, funguliwa macho. Naomba macho yako ifunguke siku ya leo, uache kuona wewe ni mtu mkubwa, acha kuona wewe ni mama wa maana, wacha kujidharau, acha kusema mimi ni punda, mimi ni ng'ombe. Wewe si ng'ombe na hutawahi kuwa ng'ombe. Bwana apewe sifa. Yesu akasema, fungua mwana punda na uniletee hapa, nataka niutumie. Yesu ako hapa kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako, alienda msalabani kwa ajili yako ili ufunguliwe. Akasema ya kwamba it is finished, yameisha, mateso yameisha, kung'ang'ana imeisha, na wewe uko hapa bado umefungwa akili yako. Hata Yesu alishafufuka kitambo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuchukua mbao ya msalaba ubebe useme Yesu amekufa, Yesu alishafufuka kitambo. Bwana apewe sifa. Hayuko kaburini. Huyu ndio mwanaume alishinda mauti. Huyu ndio mwanaume alipoingia kaburi alitoka na ufunguo. Ufunguo yako ya prosperity, ufunguo yako ya kwenda mbali, ufunguo yako ya kwenda nje. Yesu alikuja nayo yote. Na wewe bado uko hapo unasema mimi hata Nairobi imenikataa, nataka kurudi village. Umefungwa. Funguka katika jina la Yesu. Aliyekufunga kama alikufa, mimi nimekuja kurogola. Funguliwa katika jina la Yesu. Kuna mtu hata maisha, yaani Mungu anajaribu kumwonyesha kwamba, maana nimewambia kwamba katika giza kuna mwangaza itakuja. Lazaro akiwa amelala hakujua kama hatafufuka, lakini alikuwa na imani, alikuwa na imani. Martha anasema ulichelewa, anaambiwa no, hata kama nilichelewa sasa, haijalishi umeomba muda gani, haijalishi umeongojea Mungu kwa muda gani, hata leo bado anaweza kutenda, hata kesho bado anaweza kutenda, hata saa 6 usiku bado anaweza kutenda, hata tarehe 1 ya Agosti bado anaweza kutenda, maana anaitwa Jehova Nisi, Jehova Elishadai, Jehova Elohim. Majina zote mazuri ni zake. Bwana apewe sifa. Na hakuna mtu anayelinganishwa na yeye, hakuna mfalme anayelinganishwa na yeye. Kwa hivyo shida yako lazima inyamaze katika jina la na iondoke na ukuwe huru katika jina la Yesu. Funguliwa akili yako, wacha kuona kwamba wewe utaishia tu kwa kuajiriwa. Funguka mawazo, uone kwamba hata unaweza ajiri watu. Funguka mawazo, uone unaweza kuwa business lady. Haleluya, na ufanye biashara hata kama kuja kukuwa na mfanya biashara, wewe unaweza kufunguliwa na Yesu na ufanye biashara na ufanikiwe. Funguka akili. Wacha kusema kwetu, unajua hata babu yangu alikuwa tu mtu wa kuajiriwa na mimi naona ni kama hautaishia katika kuajiriwa. Katika jina la Yesu, funguliwa macho. Macho funguliwa. Bwana apewe sifa. Maana sasa usipofunguliwa macho ya kiroho ndio naongea. Siongei kwa macho ya kawaida. Mawazo yako yafunguliwe kuwe sharp. Wacha kuona shida, wacha kuona kukosa, wacha kuona leo una pesa, wacha kuona ni kama umechakaa. Bwana apewe sifa. Ona kama umeng'ara, ona kama unavaa vizuri. Bwana apewe sifa. Ona kama unaishi nyumba nzuri. Hata kama unaishi ile inaitwa self confusion. Unasema Baba, katika jina la Yesu, hii ni five bedroom. Alafu unaanza kuzigawa. Hapa ni kwa wageni, hii ni kitchen, hapa ni nini, unagawa namna hivi. Ufunguliwe mawazo Bwana. Wacha kuona tu sisi watu wa kuishi single room. Tena unatoka kama bati, unaenda kama ukienda kutoka kama bati unaenda kama tope. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukienda mahali unauliza, na hapo kuna na single room. Sitaki kushusha imani ya mtu, lakini hiyo ndio lugha tunaendanga naye. Hapo kuna na single room. Ondoa hiyo mawazo ya kukoma. Hiyo mawazo ya kishetani ifunguke. Toka katika hiyo mawazo katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaani wewe kwa sababu kusoma unaona tu kile unaweza kufanya ni kutafuta ka single room kale kaka ambapo yaani mahali ambapo ukitoka hivi hata kutembea lazima utembee vizuri. Bwana apewe sifa. Maana hata Sewage inapitia kwa mlango. Tunaondoka katika hiyo maisha katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Unaishi mahali choo, ukienda kwa choo ni lazima mpange laini. Maana kuna ndugu hapo ndani, kuna dada anajisaidia huko ndani. Umekaa hapo, oh Lord. Oh, holy. Hakuna holy kwa hapo. Lazima tufunguliwe katika jina la Yesu. Kwani si ni mzuri nani wataishi? Unaweza kuchukua imani katika jina la Yesu. Maana wakati Yesu alijua kwamba Lazaro atakufa, hata mimi ninajua utaisha. Utaamka my sister. Niko na habari njema, utaamka. Watu wanaokudharau, watu wakudharau. Yesu anafanya kazi. Watu wakujua mama wa kukopa. Yesu anafanya kazi. Watu wakuelewa mtu aliyeisha. Yesu anafanya kazi. Watu wakuelewa mtu amejipaka ng'ombe. Haleluya. Hata ng'ombe ni mzuri sana. Haleluya. Utaondoka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kuna wakati tulikuwa tunakula ugali lala na chai. Lakini sasa ukinipatia ugali lala na chai siwezi nikakunywa. Maana nilishatoka na si kiburi niko nayo. Nilishatoka. Lakini kuna wakati tulikuwa tunapigania asubuhi na strong tea. Unaamka mapema mbele ya wengine ndio upate kubwa. Haleluya. Na hatukuwa tunaona kama tunaweza toka hapo. Mama akipika ugali jioni lazima ahakikishe imebaki. Maana mna pesa ya mandazi na chapati. Lakini leo hii tunaweza kusema kwamba hata mkate tunachagua. Hatununui tu mkate zote maana zingine ni ngumu. Haleluya! Lazima ufungue katika jina la Yesu. Ishi kama mfalme. Hata kama unakaa kwa hiyo same confusion, hata kuilegea katika jina la Yesu. Same confusion sitakaa hapa milele. Mimi ni qualified bedroom. Mimi nitajenga kwangu katika jina la Yesu. Hata kama leo unarendisha, unaweza kuwa landlady siku moja. Amini neno la Bwana. Wacha kujishusha chini na usikubali mtu akukanyage. Yesu alisema wanafungua, toeni hiyo maleso, toeni hiyo mawe, hiyo mawe unawekewa, ninatangaza itoke katika jina la Yesu. Angalia mstari wa 41, 41 ndio iko na maneno tena hapo. 41 inasema kwamba kwa hiyo akaliondoa ile jiwe kutoka penye kaburi. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa wanisikiliza. Wacha nikwambie, Yesu anakusikiliza. Mungu anakusikiliza sasa. Jiwe ambalo limekufunika miaka mingi liondoke. Jiwe la aibu liondoke katika jina la Yesu. Jiwe la madharau liondoke. Jiwe la masengenyo liondoke. Hakuna mtu atakalia jina lako tena katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu atakupita mahali unaona watu wakikuona wanaanza kuangalia upande ile, ni kama wewe ni shetani, ni kama unanuka. Umewahi kuona unapita mahali watu wako, hata ukipelekea mtu anakusalimia ni kama yani wewe ni eh? Maana anaona ni kama umeitanishwa na shida. Bwana apewe sifa. Jiwe la shida lazima liondoke kwetu. We must be free in Jesus name. Lazima tutembee katika mwangaza. Maana Yesu alikuja ili tukue na uzima. Anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani. Haleluya. Na sasa tuko ndani yake. Kwa hivyo jiwe lote la aibu lazima liondoke katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wewe ambao unafanya kazi ambayo hata msaada si kubwa, usijidharau. Bwana atakuinua, atakubariki katika jina la Yesu. Wewe ambao huna chochote, believe the word of God. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu ni kama mvua inaponyesha, lazima itoke na mazao. Na mimi ninasema kwako kuna mazao, kwako kuna baraka, uzao wako imebarikiwa katika jina la Yesu. Mungu afungue hata uzao wako, watoto wako wabarikiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa kama dada yetu amebarikiwa, sababu tunaona kama ni harusi, kuna harusi kama tatu kwake zimepangana, magari hizo ni ng'ombe, hizo ni nini? Sasa hizo utapeleka wapi? Bwana apewe sifa. Magari zimepangana na mandugu wanakuja wakipigania hapo, wanasema mimi nataka huyu mweusi. Haleluya! Wakati ambapo wewe mwenyewe haukuonja hiyo maisha, lakini Yesu anasema ya kwamba mwanapunda afunguliwe. Na kuja kutangaza kwenyu kuna mwanapunda lazima atafunguliwa siku ya leo katika jina la Yesu. Kwenyu kuna Lazaro lazima aondolewe katika kaburi. Kaburi la madeni tunakatana nalo. Kaburi la kung'ang'ana tunakatana nalo. Kaburi la maskini tunakatana nalo. Haleluya.
Lazima jiwe liondoke. Sema kila jiwe ambalo limenifunika kuanzia leo nikiingia mwezi wa Agosti, iondoke hiyo jiwe, jiwe la aibu, jiwe la madeni, jiwe la masengenyo, jiwe la kuonewa, jiwe la aibu, iondoke katika jina la Yesu.
Kia mwezi wa tatu kila
Ya, inaondoka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Jiwe la aibu lazima lifanye nini? Iondoke katika uso wako. Kutoka leo ukitembea umetemete. Wacha watu waone Yesu kwako. Wacha waone Yesu. Wakati Lazaro alifufuliwa, alitoka pale akasema fungueni yeye na msimwambie chochote. Wacha aende. You are free, you are free, you are free. Tembea katika uhuru katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa wewe si mtu, hata nikisema na wewe na ulifanyia operation, na hiyo operation Mungu anaweza kuimaliza. Hapana, sita sita ukiguza guza hapa na kweli imeisha. Imeisha. Maana kuna uhuru katika jina la Yesu. Hata chuma Yesu anaweza kuziondoa kwa miguu.
Amen.
Kama anafanya meni na mea, kama anaondoa kansa, kama anaondoa maradhi zote sugu, ni nini itakushinda? Bwana pesi.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo lazima tuamini Mungu siku zote. Lazima tuamini Mungu siku. Namba 2, nataka tuangalie kwamba sauti ya Yesu iko na nguvu. Sema sauti ya Yesu iko na nguvu.
Sauti ya Yesu.
Maana popote Yesu aliongea kitu ilifanya kazi. Kwa hivyo tunapoongea sauti habari ya Yesu, tunaongea habari ya kufunguliwa. Jina Jesus imebeba mambo mengi. Haleluya. Kuna kufunguliwa pale, kuna kuwekwa uhuru, kuna kuishi maisha mazuri, kuna kufurahia. Mpendwa, ukiwa hapa lazima uishi maisha mazuri. Bwana pesa.
Amen.
Hata kama umefikisha miaka imefika ngapi, gari lako liko kwa barabara, nyumba yako iko kwa barabara, lazima ukae.
Amen. Amen.
Hautakufia katika nyumba ya kukodesha na hautakufia kwa matatu. Wewe ndio kusukumwa, unawekwa hapo kama sosa, alafu wanachomoa mbao, kalia hapo na unakaa hapo kwa sababu hauna chapa, hauna sauti, na ukiongeongea sana unaambiwa ni moyo yako. Tumekataa katika jina la Yesu. Lazima Bwana tuinue. Bwana pesa.
Amen.
Unajua kama umefungwa huwezi kujifungua mwenyewe. Mnaelewa mtu akiwa ndani ya seli anahitaji mtu anaitwa wakili. So that wakili anaweza kumtetea. Maana hawezi kujitetea, na Yesu ni wakili, is our advocate. Hako hapa kwa ajili yako. Hako hapa kuhakikisha. Kwa hivyo zile vitu zote shetani alikuwa na accusement yako kwa mbele za Bwana zimeondolewa leo katika jina la Yesu. Ile kafaili alikuwa amekufungulia kameondoka katika jina la Yesu. Yes, nilikopa. Yesu nilikuwa na Yesu nilikuwa hapo, lakini sasa nimefunguliwa.
Amen.
Niko huru tena, siko chini ya utawala wa shetani. Mlinijua kama oka, lakini sasa mimi si oka, mimi ni boss. Hey, mlinijua kama house girl. Now I'm not house girl. Sasa mimi ndio ninaajiriana. Mimi ndio CEO wa hii kampuni. Mimi ndio director. Mimi ndio manager mkubwa. Maana hata kama kuna manager mkubwa na mdogo, nitakuwekea hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kitabu cha John chapter 12 verse 30. 12 verse 30. John 12:30. Maneno haya, maneno yao, umesikia maneno yao. Haya, John 12 verse 30. Verse number 30. Inasema kwamba Yesu akawaambia, sauti hii imesikika kwa faida yenu, wala si kwa faida yangu. Sauti ya Yesu ni kwa faida yetu. Wakati tunasema Jesus, Son of living God, set me free, tunaona mtu kama Bartimayo akaitana akasema, Jesus, set me free. Alafu watu wanasema nyamaza. Hawa wanaokunyamazisha ndio watanyamazishwa. Akasema Jesus. Yesu akasema ni nani huyo? Akasema kuna vipofu, akasema waitwe. Aliwauliza mnataka nini?
Amen.
Nataka kuona. Akasema oneni. Funguliwa hata wewe katika jina la Yesu. Kwa hivyo mikanda zote ambazo zimekufunga lazima zikuachilie.
Amen.
Kwa hivyo wakati unasikia tumetaja sauti ya Bwana iko na nguvu katika jina la Yesu. Mstari wa 31 anasema kwamba sasa ni saa ya hukumu kwa ajili ya ulimwengu huu. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Yoyote mkuu wa ulimwengu huu ambaye ameshika anga yako, Mapepo ambayo ilikamata anga yako, ni wakati wa kuachiliwa katika jina la Yesu. Anasema sasa hukumu imefika ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu aondolewe kwako, anayekuzuia marriage, anayekuzuia financial, anayekuzuia ministry, anayekuzuia usiende mbali, aliyezuia baba yako, aliyezuia wazazi wako, aliyezuia ndugu yako, ni wakati aondolewe katika jina la Yesu. Nani anayeongea maneno? Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima tuamini ya kwamba hakuna pepo ambayo itatufunga.
Amen.
Magonjwa itakuwa sehemu yetu. Wewe si mtu wa kusumbuliwa na tumbo kila wakati. Ilikuuma ukiwa na miaka 12 na sasa umefikisha 40 na bado inakuuma. Ai, lazima ushike tumbo yako iambie my stomach.
Yes.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Kutoka leo niko huru. Hakuna kuuma na tumbo tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja mahali aliambia mume wake kwamba mama alikuwa na imani sana. Sasa mama mzee aliamini kwamba hakuna mama anaweza kuzaa bila kukuwa na uchungu. Na mama mzee akamwambia, mama akamwambia mzee, kwa sababu wewe uamini kwamba mtu anaweza kuzaa bila uchungu, nimechukua hiyo uchungu nimekupatia wewe. Sio nimekupatia, nimekupatia. Sasa mama wakati siku zake za kuzaa zilifika, mzee ndiye aliacha kuumwa. Aliumwa, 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 aliumwa. Mzee anapiga tu nazia anaenda kudeliver. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mambo mengine inahitaji ujinga wa kiroho.
Amen.
Maana haitaki knowledge na knowledge na hiyo degree, inahitaji ujinga wa kiroho. Kama utaweka ujinga wa kiroho, utaona kuna vitu utastep, utatembea kwako.
Amen.
Unajua Petro alipoitwa na Yesu, akaambiwa kama tutembee juu ya maji. Alikuwa na ujinga wa kiroho, lakini akafika mahali akaanza kuulizwa, "Hai, mimi nilikuwa nimesomea kuvua samaki. Inawezekanaje mtu atembee juu ya maji?" Sasa hiyo ndio tunaitanga ujinga ya dunia. Sasa hiyo ujinga ya dunia tuondoe, sasa tuweke ujinga wa kiroho. Maana ujinga wa kiroho ni kwamba ni kusema kwamba unaona hapa kuna shimo lakini unaenda. Bwana apewe sifa. Unaona kuna moto inachomeka lakini unaenda. Haleluya.
Amen.
Kama mngekuwa Shadraka na Meshaki na Abednego, watu wangesema wewe ni vizuri kutumia akili my friend. Ni vizuri ujitetee. Jitetee hapa, ni vizuri ujitetee my friend. Mungu anatetea wala anatetea hapana. Mungu anatetea wale wanajitetea. Hiyo ni msemo iliyosema. Mungu anatetea wale ambao ni nguvu, wale ambao ni wanyonge. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe kama ndio zoni yako ungeanza kuruhusu akili ya mwanadamu. Hai niingie tu kwa moto nikiona mimi kwa sababu ati nimeokoka. Hai sitakataa tu Yesu alafu nitaenda kuokoka tena. Hiyo utoto wacha nayo.
Amen.
Shida zako zinakuinamisha chini mpaka unasema kwamba una compromise. Alafu unasema tena wacha niokoke tena sana. Wewe wacha kuokoka kila saa. Stop that in Jesus.
Amen.
Be free in Jesus name.
Amen.
Toka katika utumwa, kama ni utumwa wa dhambi, toka kwa dhambi. Dhambi niambie bye bye. Mimi si mtumwa kwa dhambi tena. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tukiangalia mstari wa ngapi? Mstari wa 32. 32 nasema kwamba lakini mimi nikiinuliwa kutoka katika mji nitawafuta watu wote waje kwangu. Huyu ni Yesu anayeongea. Ati nikitoka, ukiona nimeinuliwa, nitakuzika mkono, nitakuvuta. Yesu ako hapa mchana leo akuvute. Haleluya. Ako hapa kutoka katika shimo. Ako hapa kutoka katika matope. Ako hapa kuondolea matope ya madeni. Ako hapa kuondolea matope ya magonjwa. Anasema njoo kwangu. Matthew 11:28. Mliolemewa na mizigo mizito, na nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, mizigo yangu ni mwepesi, haina stress. Bwana apewe sifa. Mzigo wangu haina mambo mazito, nira yangu ni nyepesi. Funganishwa na Yesu mchana wa leo katika jina la Yesu. Maana ukifunganishwa na Yesu hautajali. Bwana apewe sifa. Hautajali, utakuwa unaenda tu, utakuwa unaenda tu, utakuwa unaenda tu, utakuwa unaenda tu. Wale unauliza anaishi namna gani, anakula namna gani, kwani mama ni kahaba eh? Na tunaona amenunua TV mpya juzi eh? Ni 8 screen ama ni 8 ama ni ile kubwa kabisa, kubwa kabisa kuliko zote. Yaani unaona mtu ni mtu kama wacha kama unaona kama mtu anakaa. Yaani unaona mtu ni mzima vile anakaa. Wanaona inaingia. Wakikaa kidogo wanaona friji inakuja. Ai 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 ai. Wakikaa kidogo wanaona watoto. Ai! Wakikaa kidogo wanaona lori imekuja inaangusha vitu. Unaenda kwa ile, wanauliza unaenda namna gani?
Hiyo ndio maisha ambayo tunataka, lakini lazima uondoe ka uwerevu kadogo, uweke ka ujinga. Don't reason. Bwana pesa. Ukiona mwanamke ama mtu anaombewa na anafanya nguo hivi, huyo wachana, anakuwastia time. Leave that person, enda uombee mtu mwingine. Huyo mtu hana kaujinga za kiroho. Mtu akona kaujinga kwa kiroho anaweza kushika hadi hapo. Au hata ukiona mtu anaombewa na ameshika handkerchief kwanza, anaongoja ati machozi itoke na makamasi apanguze. Huyo wachana, anakuwastia time. Enda kwa mtu mwingine. Maana kaujinga ka kiroho hata makamasi yakimwagika haujali. Utajipanguza baadaye. Wacha watu wakwambie vile kuliendana. Na ndio sababu zingine wanaanga hatuchukuangi video kamera kwa sababu hatutaki uone vile ulikuwa unafanya. Maana kulikuwa na kaujinga ka kiroho kalikuwa kanafanya kazi. Bwana pesa.
Amen.
Unajua mtu ambaye amesoma kabisa na ako na mapepa zake, akisimama hapa hata jasho vile inatoka mbele hawezi kubali. Kakitoka kama mbele. Na tena hata kutumia nguvu mingi anasema haleluya. Unaona? Yaani hakuna utaratibu mwingi. Yesu hataki utaratibu mwingi. Ondoa utaratibu. Hiyo gentleman ondoa. Ondoa hiyo gentle. Uko gentle mwingi, gentle mwingi na umefunga. Nitaongea na gani? Mama mwingi na umefunga. Haleluya! Sauti moja ya Yesu. Piga kwa moja.
Amen.
Mapepo ya kweli yaondoke. Mapepo ya kweli yaondoke. Ufukara yaondoke. Lakini kwenda mbele za Baba, Baba, katika jina la Yesu. Najua si vizuri kujiachilia mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie kitu kimoja. Some people wanakuona leo wakupatie tu muda kidogo.
Amen.
Wakupatie tu muda kidogo. Utaona wanaanza kukwambia, madam, niliongea kwako vibaya lakini naomba unisamehe. Ni shetani aliniingia, si shetani aliniingia. Ni vile anaona Yesu amefanya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio si vizuri kudharau mtu. Hata ukiona mtu anaishi kwa nyumba anakaa choo usidharau. Maana anaweza toka hiyo nyumba inakaa choo na aende nyumba kubwa kwa sababu anaishi hapo, lakini yule ambaye amebeba ni mkubwa, ni mwenye kutengeneza bungalow. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiona mtu anafaa namna gani, unajua wakati ambapo hauna kitu haujuangi kumachisha, si kweli? Hujuangi black na red ni gani, au hujuangi suti na machisha. Wewe unavaa tu mradi uvae. But wakati hii imeingia, ndio unasikia mtu anasema kwamba lazima ujaribu kumachisha nguo vizuri, usisimama mbele ya watu. Ile siku ulikuwa unasimama mbele ya watu na hata hujamaliza, si tulikuwa tunakusikiza tu. Wewe wacha kutusumbua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa ndio unaanza kusema kwamba unajua wakati kuna ndio unaanza kusema kwamba ni vizuri mtu perfume ile kali. Mpaka ukiingia hapa tunasikia perfume inanuka. Unajua unaanza Kristo ukianza kuona umeanza kubadilisha hizo perfume. Wewe sasa umeanza Kristo kama mtu. Na nikwambie kitu kimoja, unaweza piga perfume kama Yesu hajaondoa harufu mbaya kwako bali itanuka. Sasa tufanye namna gani? Tuangalie kitabu cha Luke chapter 7 verse 14. Naomba Masia tusomee na Kiingereza. Kitabu cha Luke 14. Luke 7 verse 14. Tuko karibu sana kumaliza sasa ili tuweze kuomba. Na ninaamini kwamba neno hili Bwana atakubariki na itafanya kazi ndani yako. Luke chapter 4, chapter 7 verse 14. Luke chapter 7 verse 14. Inasema namna gani?
The Bible says, Then he went up and touched the coffin,
Ehe. Aha. Akaguza jeneza.
and those carrying it stood still.
Ehe.
He said, "Young man,
Akasema, young man,
young man,
young man,
I say to you, get up."
I say to you, get out. Young man, you woman, get out. You man, get out. Bwana apewe sifa. Huyu ni Yesu ameona jeneza limebebwa, mama analia, watu wanasema wanaenda, wanaenda. Ni vizuri saa ingine wacha watu wakufuate, maana watakutolea testimony. Wamebeba jeneza, wanasema tutaonana tukifika mbinguni tu, Mama analia, "Ooh, my only son, he has gone." Bwana apewe sifa. Lakini Yesu akasema simameni. Alafu akagusa nini? Jeneza. Ninaomba adhuhuri ya leo Yesu akuguse katika jina la Yesu.
Amen.
Rudia hiyo verse vizuri. May God touch you. May the anointing of Jesus Christ touch you. May you be restored in Jesus' name.
Then he went up and touched the coffin,
Then he went up and touched the coffin.
And those carrying it stood still.
Na wale ambao walikuwa wameibeba,
He said, "Young man,
akasema, "Young man, kijana mdogo, ninakwambia wewe, toka hapo, toka hapo.
I say to you, get up."
That is the message. Come out. Hiyo kufunga umefungua, come out. Hiyo akili yako itoke. Akili ya kusema sijui vile tutabarikiwa itoke kwako. Akili ya kusema sijui vile nitahama itoke kwako katika jina la Yesu. Wacha kuangalia vitu ambazo zinaonekana na macho ya kawaida. Jesus can do anything to stop anything, anything. Hata kama vitu zilikufa kwako, Yesu anaweza kufanya zibadilike. It is my prayer ya kwamba Mungu atakuweka huru. Yesu atakufungua mchana wa leo, atafungua familia yako, atafungua watoto wenu, atafungua ndoa yako katika jina la Yesu. Atabariki kizazi chenu, ataweza kuwaokoa in Jesus name. Atawatoa katika hiyo bondage in Jesus name. Bondage ya kwenu lazima muondoke ndani katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba Mungu hatakuachilia. Ni maombi yangu ya kwamba that problem imekuwa kwenu kwa muda mrefu, leo hii inaondoka katika jina la Yesu. Ukitoka hapa ufunguli, utoke kama umefunguliwa. Ukitoka hapa utoke ukiwa mtu tofauti. Ukitoka hapa utoke na jina kubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Inamiza wako chini ujiombee katika jina la Yesu. Inamiza wako chini ujiombee. Mwambie tu Bwana nakushukuru katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana.